بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439, turudia tena au turudi tena katika darsa zetu kama kawaida. Hiyo tuanza na kitabu At-Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. باب ما جاء أي من الأدلة. Huu ni mlango unaozungumzia yale yaliyokuja katika sheria miongoni mwa dalili. Anna sababa kufri bani Adam, kwa sababu ya kufru au miongoni mwa sababu ya kufru ya wanadamu, wa tarkihim dinahum, na kuiwacha kwao dini yao, alghuluw fi salihin, ni kupituka mipaka juu ya watu wema. Walghuluw huwa mujawazatu alhadd walifrat fi at-ta'zim bilqawli والاعتقاد وتعدي ما أمر الله تعالى به. Na ghuluu ni mtu kupita mipaka, kupituka mipaka katika kuadhimisha, imma kwa kauli au kwa itikadi, akawa atapita mipaka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kukomea pale. Munasabatul bab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu at-tauhid, أن المصنف رحمه الله لما بين بعض ما يفعله عباد القبور مع الأموات من الشرك المضاد للتوحيد، mwandishi rahimahullah alipobainisha huko nyuma yale wanaoyafanya waabudu wa makaburi, wanaoyafanya juu ya maiti katika shirki inayokwenda kinyume na kupingana kabisa na tauhid. Alipotaja hayo, arada fi hadha albab an yubayyana as-sababa fi dhalika liyuhdhara wajtanaba. Hapa akataka kutaja miongoni mwa sababu zilizowapelekea watu kufikia katika hii shirki ambayo ni kinyume na tauhid, ili watu wajiepushe na sababu kama ile na kujiweka mbali na sababu kama ile.
Wa huwa alghuluw fi salihin, nao ni kupituka mipaka, kupita mipaka katika kuwaadhimisha watu wema. Miongoni mwa sababu kubwa kabisa, na sababu ziko nyingine, lakini hii ni miongoni mwa zile sababu kubwa kabisa zilizowapelekea watu kuingia katika kufur na shirk wal iyadhu billah, alghuluw fi salihin. Qala wa qawli llahi azza wa jalla ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Ahlu alkitab hum alyahud wan nasara. Ahlu alkitab hapa wakusudiwa Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, wakusudiwa Mayahudi na Manasara. La taghlu fi dinikum, msipituke mipaka katika dini yenu. La taghlu fi dinikum ay la tata'addu ma haddada Allahu lakum, msipite yale mipaka aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Faghala an-nasara fi al-masih wa ghala al-yahud fi Uzair. Manasara wakafanya ghulu juu ya Isa alayhi salatu wassalam, na Mayahudi wakafanya ghulu juu ya Uzair. Kila mmoja akapita mipaka katika hawa mitume na watu wema. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Mayahudi wakasema Uzair ni mtoto wa Allah, na Manasara wakasema kuwa Isa ni mtoto wa Allah, wal billah. Hii ni ghuluu walioifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza jambo hili, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Na alipowakataza Mayahudi na Manasara jambo kama hili na kulitaja katika kitabu chake, ni kuwa kinachokusudiwa si wao peke yao, bali na sisi tunaoisoma hii Qur'ani na kuizingatia. Allah subhanahu wa ta'ala atukataza tusijifananishe na wao, tukafanya ghuluu mpaka tukafikia katika yale waliofikia wao. Sababu kilichowapelekea wao kuingia katika kufuru na shirki kama hii ni ghuluu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghuluu katika kuwaadhimisha mitume wa Allah na watu wema, pamoja na kuwa ni watu watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wasipite mipaka katika kuwaadhimisha mpaka kufikia kuwapa sifa kama hizi. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, mpaka kufikia kila mmoja akamfikisha yule anayemuitakidi kuwa ni mtoto wa Allah, sallallahu alaihi wasallam. Na haya yapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja kuwa yatakuwepo katika huu umma, min babil ikhbari wat tahdhir. Qala latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu, mtafuata nyendo za wale waliopita Mayahudi na Manasara, hata lau kama wataingia katika tundu la kenge, mburukenge yule, nyinyi pia mtaingia, mtawafuata. Pamoja na kuwa pale mahali ni hatari sana, tafuata tu, pagumu sana kufika, lakini nyinyi mtakwenda. Kila wanachokifanya na nyinyi pia mtafanya. Na hapa si ruhusa Mtume salama ameitoa, la, ataja jambo ambalo litakuwa ni waqi' ambayo leo watu waiona kuwa wapo ambao wamefanya ghuluu Kwa mitume wa Allah, na wapo waliofanya ghuluu kwa watu wema katika wale waliopita katika ahlul kitab, na katika huu umma pia watakuwepo watu ambao watafuata nyayo za hao watu. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للآية: ينهى الله اليهود والنصارى عن تعدي ما حدد الله لهم بألا يرفع المخلوق فوق منزلته التي أنزله الله وينزلوه المنزلة التي لا تنبغي إلا لله. الله سبحانه وتعالى awakataza Mayahudi na Manasara kutokamana na kupituka mipaka, awakataza wasinyanyue viumbe juu ya vyeo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wakawaweka katika vyeo ambavyo hapasi kupewa cheo kama kile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa mtu atampa kiumbe cheo ambacho ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalladhi yaqulu anna al-awliyaa yakhluquna min duni Allah, kama yule anayesema kuwa mawali waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah ametakasika na hilo. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن يخلق كمن لا يخلق، وكساوى yule anayeumba na yule asiyeumba. Ya ayuha الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. Hii ni challenge Allah subhanahu wa ta'ala amewapa washirikina wote. Ya ayuha nnas, enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u la, mmepigiwa mfano usikilizeni vizuri. Lakini hii mifano kweli watu wote huyafahamu? La wallah. Watilka al-amthalu nadribuha linnas wama ya'qiluha illa al-alimun. Kwenye kufahamu mifano hii ni wajuzi tu. Mfano kama huu uko wazi kabisa, kisha kupatikane katika wanaojinasibisha na dini ya Uislamu wanaothibitisha kuwa kuna wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu yuko mbali kabisa na kufahamu mifano kama haya. Enyi watu, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni Allah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawana uwezo hata wa kuumba mdudunzi. Mdudunzi yule ambaye ni mchafu yule, kila mmoja amdharau akimwona. Allah asema hao hawawezi kuumba mfano wake, wala hawawezi kuumba yule mdudunzi, walau ijtama'u la, hata wakakusanyika wote wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba mdudunzi. Hilo la kuumba ni kubwa mno, hawaliwezi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na hata nzi akiwaibia kitu wakusanyike wote hao hawawezi kumpokonya wakakiregesha kile alichokiiba. Kaja lile dudu nzi likaja likala kitu pale, huyo akaruka. Akiruka tu mita kadhaa juu tu hivi, nani anaweza kumshika? Dha'afa at-talibu wal-matlub, dha'afa at-talib wal-matlub. Huu ni mfano mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga, lakini tizama ghuluu ilivyowapelekea watu mpaka kuitakidi kuwa mawalii waweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia baadhi yao kuitakidi kuwa walii aweza kumgeuza mtoto wa kike kumfanya akawa mtoto wa kiume. Yuqallibu albint waladan, Aweza kumgeuza binti akamfanya awe ni mtoto wa kiume. Hii ni itikadi iko kwa baadhi ya ghulatu sufia, waitakidi jambo kama hili. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah, hakuna anayeweza kubadilisha lile umbile aliloumba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Lakini wako watu waliofika katika ghuluu mpaka kuitakidi itikadi kama hizi, na itikadi kama hizi zipo nyingi pita mipaka, na nyingi ukifuatiliza utakuta kuwa ni visa vya kutunga ambavyo havina msingi wowote katika dini, wala havina msingi wowote katika ukweli, lakini watu wakatungiana visa wakaitakidi. Kwa hivyo Allah amekataza kumpandisha mtu cheo ambacho sio chake, kumfikisha mpaka katika cheo ambacho hastahiki isipokuwa muumba wa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha an-nahya 'anil ghuluwi mutlaqan. Ndani ya hii aya, munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango huu, ndani yake muna makatazo kutokamana na kupituka mipaka kivyovyote vile kumekatazwa. Fayashmalu alghuluwa fi salihin, waingia ndani yake kukatazwa kupituka mipaka kwa watu wema. والخطاب وإن كان لأهل الكتاب فإنه عام يتناول جميع الأمة تحذيرا لهم أن يفعلوا في نبيهم وصالحيهم فعل النصارى في المسيح واليهود في عزير. Na ukitizama mazungumzo haya yameelekea kwa ahlul kitab, yani Mayahudi na Manasara, isipokuwa katazo kama hili limeenea umma wote, kutahadharishwa kutokamana na kufanya kwa mtume wao na kwa watu wema wao kile walichokifanya Mayahudi na Manasara. Manasara wakatupa mipaka kwa Isa alayhi salatu wassalam, na Mayahudi wakatupa mipaka kwa Uzair. Kwa kila mmoja akapituka mipaka kwa yule anayemuitakidi. Na hili ni jambo ambalo lipo kama tulivyotaja, na baadhi ya mifano tumeitaja. Ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika hii aya ya kwanza, tahrimu al-ghuluwi fil ashkhasi wal a'mali wa ghairi dhalika, uharamu wa kupituka mipaka katika kuwaadhimisha watu na katika amali anazozifanya Muislamu na mengineo, katika kila jambo. Ghulu imeharamishwa katika hii dini. Thania, الرد على اليهود والنصارى ومن شابههم في غلوهم في الأشخاص والأعمال وغير ذلك. Katika hii aya kuna kuwarudi Mayahudi na Manasara na wale waliojifananisha na wao katika kupita mipaka ya kuwaadhimisha watu, kupita mipaka katika amali na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameteremshiwa hii dini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaamrishwa kufanya yale aliyoamrishwa kufanya, mpaka akaamrishwa kutangaza in attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati mimi isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenifunulia, wahyi ulionijia. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hafuati isipokuwa wahi aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe ndio tuzue bid'a katika dini, tuseme tofuata mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallam. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam atangaza, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wama adri ma yuf'alu bi wala bikum In attabi'u illa ma yuha ilayya, atangaza waziwazi kuwa mimi sifuati isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameniteremshia. Hakuzidisha, hakupunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake kwa kusema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni wahi. Kwa hiyo tuchunge sana maamrisho aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongeza juu yake. Tuchunge sana kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii dini ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambia ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik, fuata kile ulichoteremshiwa wahi kutoka kwa Mola wako. Na huu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama kweli tumfuata mtume sallam, tuufuate ule wahi aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tusifanye ghuluu tukapita mipaka tukafanya yale ambayo hayakuja katika wahi aliyoteremshiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kufuata ule wahi, na yeye akatangaza kuwa hafuati isipokuwa ule wahi aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote atakayezua jambo katika dini itabidi atuambie ule wahi ameupata wapi, ameteremshiwa nani wahi ule akaufuata, usiokuwa huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثالثا الحث على لزوم الاعتدال في الدين وجميع الأمور بين جانبي الإفراط والتفريط. Tuhimizwa katika hii aya kulazimiana na ukati na kati, uadilifu katika hii dini, katika kila jambo uwe kati kati baina ya wale waliopituka mipaka na wale waliofanya upungufu kiasi cha kuwa wakayawacha baadhi ya yale ambayo wameamrishwa kuyafanya. Wa khairul umur awsatuha, mambo yaliyo bora kabisa ni yale ambayo ni ya kati na kati, na hii dini ni ya kati na kati. Rabi'an, at-tahdhiru min ash-shirki wa asbabihi wa wasailihi. Katika hii aya muna tahadhari, tutahadharishwa kutokamana na shirki na sababu zinazopelekea watu katika shirki na njia zinazowapelekea watu katika kutumbukia katika janga la shirk, wal iyadhu billah. Ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Ghulu ndio iliyopelekea wao wal iyadhu billah kutumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.